Bwana Ruto, gari la moshi, mali ya bandari ya Mombasa iliyochukuliwa ikapelekwa Naivasha, tajiri ambaye ameletewa mali yake amechelewa, akifuata mali kule Naivasha huwa ina faini, ina pesa nyingi. Tunaomba kila kitu cha Mombasa kiregeshwe Mombasa. Naivasha hakuna bahari, bahari iko Mombasa.
Ruto nje! Ruto nje! Ruto nje! Ruto nje!
You are watching Van TV Media, your favorite channel.
Tatu, nasema ni asante mwenyekiti wa bunge hili. Kwa majina naitwa Tatu Mwangi, na Mwangi si babangu, Mwangi ni mume alinioa. Mimi ni Tatu Mwendwa Mulu, Mkamba kutoka Kitui. Mimi nikichangia kuhusu Bwana Ruto, Ruto ameifanya Kenya kuwa maskini, na Ruto alifanya Kenya kuingiwa na uchungu alipomtoa mdogo wake Gachagua, na sababu iliyotokea ni airport ya Mombasa. Gachagua alipouliza, "Nani umempa hiki na wewe umechukua hiki, changu kiko wapi?" Akaambiwa hakuna. Gachagua akaambiwa hakuna chako hapa. Gachagua akaingiwa na uchungu akapiga meza, na ndio mwisho wa Gachagua kuwa vice wa Ruto. Hapo ndio ilifikia kwamba Ruto amfukuze Gachagua kama mbwa, na mpaka sasa anamwandama hata hapa kwa matanga anamwandama akiharibu gari za marafiki wa Gachagua. Bwana Ruto aliwanyanyasa Wakenya kupitia kwa mishahara, akijua Mkenya mshahara wake ni mdogo, akaingia kwenye mishahara, ikawa mfanyikazi si wa serikali, si wa kampuni, hata wa kufagia, hata wa kulima shambani anatozwa ushuru. Watu walipopiga kelele zaidi, Bwana Ruto ameingia sasa kwenye vyakula wanavyokula Wakenya, kupandishwa kimoja baada ya kingine. Nilimwambia Bwana Ruto, umekanyaga makaa ukasema ni majivu, angalia mbele kuna nini. Na kama hutaangalia vizuri, Bwana Mheshimiwa Ruto, hiyo miaka 5 haitakwisha, utakwenda. Manake sisi Wakenya tumechoka shida tangu uingie, umaskini umetata, hatuna nafasi. Mabibi wanakosana na mabwana zao kwa sababu pesa nyumbani hazitoshi.
Summarize, Mheshimiwa. Malizia.
Bwana, namalizia Bwana Ruto. Gari la moshi, mali ya bandari ya Mombasa iliyochukuliwa ikapelekwa Naivasha, tajiri ambaye ameletewa mali yake amechelewa, akifuata mali kule Naivasha huwa ina faini, ina pesa nyingi. Tunaomba kila kitu cha Mombasa kiregeshwe Mombasa. Naivasha hakuna bahari, bahari iko Mombasa. Mimi naitwa Mama Tatu, ni mzaliwa Mombasa, ni mkuzi wa Mombasa, ni mzeeka wa Mombasa. Asante sana.
Mimi ninaingia direct kwa mada. Kuna kitu nitazungumza na nikimkosoa mheshimiwa ambaye ametangulia. Kwa sababu gani? Kwa sababu historia ya Ruto hakuna asiyeijua. Ruto anajulikana historia yake. Manake yeye ndiye ameleta ile mada ndio tuichangie. Tuzungumze Ruto amefanya nini katika hili taifa la Kenya. Kile ambacho mimi kwa moyo wangu ambao na macho yangu nimeyatazama na nikayaona ya Mheshimiwa Ruto, hakuna chochote ambacho amechokifanya kwa hili taifa la Kenya. Kile ambacho amechokifanya ni kitu kimoja. Cha kwanza ni kumfukuza Gachagua. Hiyo amequalify, ameenda nyumbani, amefanya.
Ametimiza. Sikumbuki kingine kile ambacho Ruto amekifanya kwa hili taifa la Kenya. Kile mimi najua cha Ruto is a failure. Kile ambacho Wakenya wanafaa wajue na wameshamjua utendakazi wake, ni mtu ambaye hawezi akaaminika na kaweza akainua nchi. Kile ambacho mimi najua cha Ruto ni kitu kimoja tu, ni 2027 Ruto nyumbani.
Basi Bwana Spika, mimi ni Mboya Ochola, memba bunge wa Changamwe. Ndugu yangu, tumeanza siasa. Tulikuwa tunacheza, tumeanza siasa. Na siasa yetu, Bwana Spika, ni kuokoa nchi hii. Kuokoa nini? Nchi hii. Watu wamesema kazi ya Ruto, sivyo? Yule mzee alileta mada, nimesema asante sana. Ndugu yangu, nasema kitu kimoja Wakenya wajue ni kwamba kila Mkenya karibu milioni 10, more than 10 million wanalala njaa leo kwa sababu ya uongozi mbaya. Wakenya wanakufa every time na wanashikwa na mapolisi na watu wanapotea. Na kazi yote ndekana Mheshimiwa Samoei Ruto aangalie. Tukisema tutaweka commission ya kuangalia hizo vitu, hakuna hata kidogo. Wamama wamekatwa matiti, wamekatwa kila kitu, lakini hakuna kitu serikali ya Samoei Ruto amefanya hata kidogo. Nasema uongo? Nasema uongo? Mambo ya elimu, na hii lazima iende kwa president wetu Ruto. Ye mwenyewe alisoma na pesa ya serikali. Si alisoma na pesa ya serikali? Alisoma na pesa ya serikali. Leo hii watoto ambao wako very bright hawezi kwenda university kwa sababu gani? Ati wamechange system ya kusomesha watoto. Ati Kenya hukuzaliwa, yani Kenya hakuzaliwa mtoto. Yani mtoto wako si ya serikali. Na si mimi ni serikali kwa sababu I'm paying tax. Hata kama si pay tax, mwananchi ndio serikali. Serikali si Ruto, mwananchi ndio serikali. Si ati ni mimi mimi ni mwanasiasa.
Order, Mheshimiwa, Mheshimiwa Makato.
Hey.
Summarize, Mheshimiwa, you have 30 seconds.
Yeah.
Order, Mheshimiwa.
I'm having 30 seconds to you, yani according to you. Lakini nasema hivi ndugu zangu, mimi sijasema nitasupport nani 027 kama nitakuwa hai. Lakini nakuambia ndugu yangu, siasa ya Kenya itakuwa moto, siasa kamili ya kuchange culture ya siasa ya Kenya. Yani imetosha na imetosha, na nataka watu wachukue kura. Chukueni kura. Tukipiga sawa sawa, ndugu yangu nakuambia hakuna ile njia ya kuiba.
Thank you, Mheshimiwa Ochola.
Our president is a total failure.
Thank you, Mr. Ochola.
Hospitali hakuna dawa, watu wanalala njaa, msara itoshi, wamama wanawachana mabwana zao.
Order, Mheshimiwa Ochola, your time is up. Mheshimiwa Ochola, your time is up. Mr. Osoro.
Na summarize kwamba
Mr. Osoro, Mr. Ochola.
mimi, ndugu zangu, Kenya lazima tuangalie.
Mr. Ochola. Mr. Ochola. Mr. Ochola.
Ruto nje!
Mr. Ochola.
Ruto nje! Ruto nje! Ruto nje!
Niliwaambia kwa majina naitwa John Bosco kutoka bunge la Changamwe. Mimi niliwaambia mtu ambaye atanisaidia kupalilia na muonanga wakati wa kiangazi. Na nikawaambia vizuri, huyu Mr. Ruto ni vile ya kutoka kitambo. Alifeli Gen Z wakaandamana. Badala ya kwenda kutafuta watu wa kumfanyia kazi, akaenda kutafuta wanasiasa wenzake, wakaingiza pale akina Joe, ndio atafute watu wa kumpigia siasa 2027. Pale hakuna watu walileta pale. Niliwaambia wenye walikuja pale ni watu wa propaganda na maangri wa serikali, hakuna kitu kingine. Na by the way, kwa sasa tunavyoongea, sidhani kana kwamba Ruto kuna kitu atakuja kufanyia Wakenya kupikia hapo. Kile namuomba, akiona network yake imekatika, aende kwa unyenyekevu kwa Stephen Kalonzo Musyoka, amuulize serikali inaundwa vipi.
Summarize, Mheshimiwa.
Sababu bila kunyenyekea kwa Kalonzo saa hii hakuna chako my friend. La sivyo funga virago, enda nyumbani, tumlete Kalonzo atawale nchi, Kenya iendelee mzuri.
Thank you, Mheshimiwa. Mwalimu.
Asante.
Mheshimiwa Spika,
Sawa, chairman, nimekuona. Proceed.
Asante. Kwa majina naitwa Edwin Seseko, Mimi ni mwanabunge wa Changamwe. Nikianza kusema, nataka tuangalie sasa performance ya Ruto in a scale of 1 to 10. In a scale of 1 to 10, Ruto is at 1.5. KCBC hiyo ni below expectation. Hakuna kitu amefanya hata kidogo. Na tukiendelea mbele, nilisema hapa na vijana wenzangu pia wanajaribu kuemphasize, Kenya tutakomboa na Dr. Stephen Kalonzo Musyoka. Na wewe kama uko na ajenda yako, kuja tu polepole. Vile unasema sijui hakuna mtu atatoa Ruto, sisi ndio vijana na sisi ndio tunasema bila uoga yoyote tutamtoa ukiwa unaona
Na macho mchana.
Tutamtoa, na imefika wakati we hujui tunafanya nini.
Summarize, mheshimiwa, order, mheshimiwa Odoro.
Nikimalizia speaker, najua we pia unajua we know your stand. Ndio maana
Order! Order, members. Order.
Kindly, Mheshimiwa Speaker, protect me. I know your position. Please protect me. Acha nimalize, acha nimalize 1 minute yangu.
I've just given you 30 seconds. Summarize, mheshimiwa. You have 30 seconds.
Haya, ya mwisho, jameni, tumechoka na uongo wa kutega kila mahali, kila wakati, ya kudanganya wananchi. Tunafanya kazi na hakuna kitu inaendelea hapa Kenya. Saa hii wanasema sijui kuna sijui nini, sijui mambo ya sukari, sijui nini nini. Hakuna kitu. Ruto Kenya amepata exceeding expectation ni mambo ya abduction na kuua watu.
Thank you, mheshimiwa.
Amepata exceeding expectation. Eh? Hana huruma hata kidogo. Jameni, imefika wakati vijana tusimame, tusidanganywe.
Thank you, mheshimiwa.
Asante sana.
Asante.